Mpenzi wangu, nashukuru umepata ufaulu mzuri na familia yangu imenipongeza.
Yes baby.
Lakini shemeji yangu amenishauri kwamba nisomee udaktari. Ila mimi hapana, nimeona niendelee na kusomea IT. Ndoto yangu ambayo nilikuwa nayo muda mrefu.
Kwanza niseme tu hongera. Hongera sana kwa kupata ufaulu mzuri. Na ushauri wa shemeji yako sio mbaya. Ukiwa daktari unaenda kuihudumia jamii isiyojiweza. Watu kama nyinyi ni muhimu sana katika sekta za afya. Hivyo sio mbaya ukafuata ushauri wake.
Hapana, nataka nipate ndoto yangu, nataka kuwa IT.
Mm.
Mm.
Kitu kizuri sana. Kipenzi changu.
Be.
Na vipi kuhusu familia yako, inafahamu kama mimi na wewe tupo katika relation?
Hawafahamu kabisa, sitaki wajue hicho kitu. Yaani sitaki kabisa wafahamu kama sisi tuna mahusiano.
Kwa nini sasa hautaki wao wafahamu?
Sidhani kama ni wazo zuri, yaani sifikiri kama dadangu atapendezwa na hilo wazo. Kwa hiyo sitaki kabisa ajue.
Okay, hakuna shida. Vile utakavyo ndo tutafanya. Na niseme tu kwa sababu bado nipo katika majukumu yangu. Tutaenda sehemu tukajiburudishe ili nikupe hongera ya ufaulu wako. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Baby, tangulia, tangulia. Nitakukuta sehemu fulani.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka.
Kuna taarifa za kukashifiwa kwa kituo chetu. Unajua kuna mambo ya kipuuzi sana ambayo yanaendelea pale, yananiumiza kichwa sana, hujui tu.
Mambo gani hayo? Na kwa nini tusingeyazungumzia tukiwa nyumbani?
Niligafirika mke wangu.
Mume wangu, ni taarifa zipi hizo? Na katika vituo vyetu vyote vya afya ni kipi kimojawapo?
Ni kituo ambacho anakimiliki Doctor. Kitimbu.
Doctor Kitimbu kafanya nini sasa?
Inasemekana kwamba kuna mgonjwa alikuja pale, alilazwa, na yeye akajihusisha naye kwenye masuala ya kimahusiano. Kwa hiyo hii kidogo imeleta mtafaruku.
Na baada ya kuongea na Doctor Kitimbu alikuambia nini yeye?
Yeye alisema tu kwamba husiki na chochote, na anachokiamini kwamba hizo ni kashfa tu ambazo zinatengenezwa na watu ambao hawapendi maendeleo yetu.
Kwa hiyo mume wangu, maamuzi yako ni yapi?
Naomba ukae na Doctor Kitimbu, jaribu kuzungumza naye, huenda kipo ambacho mimi ananificha, na nadhani itakuwa rahisi kwako wewe kumwambia.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Kwa sababu majibu yangu yanaonyesha kwamba hauna uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Vipimo vinaonyesha kwamba tatizo ambalo uko nalo linatokana na sababu za kurithi. Unajua, kikawaida binadamu anaweza akawa anahangaika sana, hasa hasa sisi wanaume. Huenda ukawa unahangaika sana kwenye swala la kutafuta mtoto, ukaona upati, ukawa unahisi sababu mbalimbali. Lakini ni kweli kwamba kuna sababu mbalimbali, sababu nyingi sana ambazo zinapelekea binadamu mpaka ashindwe kumpa mwanamke ujauzito. Na mara nyingi sababu hizi inategemea, ziko both for the side of women, for the side of men pia, sio tu kwa wanawake, sio kwa wanaume. Kwa hiyo nikijaribu kuangalia kwa upande wako, inaonekana kabisa kwamba tatizo hili ni tatizo la kurithi na ni la muda mrefu. Kwa hiyo ipo pia namna ambayo inaweza ikakufanya uje kufikia matamanio ya kupata mtoto huko baadaye.
Inakuwaje mimi nisiweze kumpa mwanamke ujauzito hali ya kuwa anashiriki tendo vizuri tu, na mimi kwenye kushiriki tendo la ndoa sina wasiwasi wowote, mnalo unasimama 100%. Inakuwaje sasa uniambie kwamba siwezi kumpa mwanamke ujauzito aliyekuwa na mbegu natoa?
Well, tatizo ambalo uko nalo wala halizuiwi kushiriki tendo kikamilifu. Unaweza ukawa mchezaji mzuri sana mithili ya Ronaldo na Messi, lakini kutokana na sababu za kurithi ndizo zinazopelekea wewe usiwe na uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito.
Umezungumza kwamba hili ni tatizo la kurithi. Sasa mbona mimi kwenye ukoo wangu watu wote nikiwaangalia naona wana watoto eh? Inakuwaje liwe kwangu tu?
Normally huwa inatokea katika ukoo. Haina maana kwamba kwa sababu umerithi kwenye ukoo basi ukoo mzima utakuwa affected. Hapana, inaweza ikawa ni mmoja au wawili ambao watakuwa affected, na inaweza ikawa kwamba wengine hawajatokewa na hilo, lakini wewe ndio ukawa unaanza kwenye ukoo.
Dokta, uko serious kabisa kwamba mimi siwezi kupata mtoto kweli?
Kama nilivyokuambia awali, tatizo ambalo uko nalo halikuzuii wewe kufanya tendo, yaani halikuzuii kabisa wewe kushiriki tendo, na kama kawaida manii inaweza ikatoka, lakini haiwezi ikasababisha kwamba hiyo manii ipelekee kwenda wewe kumpa mwanamke ujauzito.
Sasa hii mimba kama sio ya kwangu itakuwa ya nani?
Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa.
Taarifa zilizopo ni kuwa kuna tabia chafu zinaendelea katika kituo kile unachokisimamia wewe, lakini hii inapelekea sifa mbaya kituo chetu. Je, unaweza kunieleza vizuri nikaelewa ni nini kinaendelea pale?
Madam, kiukweli hizo taarifa hazina usahihi wowote. Hata nilivyozungumza na mume wako alitaka kujua vitu vingi baada ya yeye kupata taarifa mbalimbali kutoka kwa wadau wengi tofauti tofauti. Lakini niseme tu kinachotokea hapa, hii ni vita ya kibiashara. Ujue wewe na mume wako mmekuwa mna vituo vingi sana vya afya, hivyo basi kuna watu wamejipanga kwa ajili ya kutaka kuangushana, na mtaangushwaje? Lazima zitumike njia mbadala za kunidisi mimi, kwa maana ya kunichukulia kwamba mimi sio miongoni mwa wafanyakazi watiifu pale ofisini na vitu vingi kadha wa kadha. Madam, nikuhakikishie tu kile kituo kipo katika mikono salama, na hata kama mtafanya research zenu kutaka kujua tabia za kwangu mimi binafsi, mkanitoa kwenye kituo kile mkanipeleka kwenye kituo kingine, ndio mtapata picha sahihi. Je, kama mtanitoa kwenye kile kituo mkanipeleka kwenye kituo kingine, mnaweza mkapata hizo rumors ambazo mmezipata? Kama zitatokea ndo vile vile, maanake mimi sio mtiifu na mimi nitakuwa ndo mwenye matatizo. Kwa hiyo ili muweze kunijua mimi mfanyakazi wenu kama ni bora ama sio bora, nawapa uhuru wa kunibadilisha hata kituo, kunitoa kwenye kituo kile kunipeleka kwenye kituo chenu kingine cha afya. Na kama mtasikia huko mtakaponipeleka ikitokea maswala ya kule nilipotoka na ya kule yakawa yanafanana, basi mimi nitakuwa ndo mwenye matatizo.
Sawa, binafsi mimi nimekuelewa, lakini jitahidi kuweka umakini sana katika jambo hilo na ufuatilie mambo yote, uhakikishe yanakaa sawa, kwa sababu wakaguzi huwa wanapita mara kwa mara. Wakizipata taarifa kama hizo, unafikiri kitakuwaje? Wanaweza wakatupiga penalti tukashindwa na hao wapinzani wetu. Kingine, huwa unanipa taarifa ya kila kitu kinachoendelea pale ofisini. Mimi ndo niwe mtu wa kwanza na sio mtu mwingine yeyote yule.
Asante sana.
Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.
Ni kweli hizo taarifa zipo kama ulivyozisikia. Mimi nilimpeleka mke wangu kwenye kituo chako kile cha afya ambacho anakisimamia yule jamaa Dr. White White yule, anapenda kunyoa design kama zangu. Nilipomfikisha pale mke wangu, nikawa nimemwacha kwenye chumba cha daktari akiwa anapatiwa matibabu. Mimi nikawa nimetoka nje, lakini cha kushangaza, wakati dokta anatoka kwenye chumba cha mke wangu, aliweza kudondosha chupi kutoka kwenye mfuko wake wa koti.
Jambo ambalo mimi lilinistajabisha. Nilipofika kwenye ile chupi na kuiangalia, nikakuta ni miongoni mwa chupi ambazo mimi napenda kumnunulia mke wangu. Nikapata hisia ambazo ni mbaya kama mtoto wa kiume. Niliporudi kwenye chumba alichokuwa mke wangu kwa ajili ya kwenda kumuuliza, mke wangu kabla hajanijibu, daktari wako aliingia. Baada ya kuingia, akawa amenikwapua ile chupi na kuanza kunipa maelezo ambayo ilibidi niyakubali, lakini yaliniacha na maswali mengi sana moyoni mwangu. Alinieleza kwamba yeye huwa ana huruka ya kutembea na chupi ya mke wake, hasa chupi ambayo mke wake anakuwa ameshinda nayo kutwa nzima. Kwa hiyo huwa anafurahia kunusa harufu yake anapokuwa kazini. Sikuweza kuleta tafarani sana kwa sababu nakuheshimu sana wewe, lakini pia niliheshimu sana kwa sababu pale ni sehemu ya kazi. Wakati nadili sana na mke wangu ni kutaka kuchunguza, lakini mke wangu hakuweza kunipa ushirikiano. Hivyo tuliondoka. Kwa hiyo ni jambo tata ambalo liliniacha na mashaka makubwa. Sidhani kama kuna usalama sana kwenye kituo chako kile cha afya.
Sawa, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia, kwa sababu sio wewe tu, na kuna baadhi ya taarifa pia ambazo zimeshanifikia na nimeshaanza kuzifanyia kazi. Nipo katika uchunguzi na nikishakamilisha uchunguzi wangu naamini nitakurudia kwa majibu ambayo ni sahihi zaidi.
Nitaendelea na uchunguzi kwa sababu tayari nishauanza. Ila kitu pekee ambacho nitakifanya, nitakapopata taarifa za uchunguzi nitazileta kwako kabla ya kufanya maamuzi.
Unakumbuka nilikwambia nikikosa nafasi ya kuonana na wewe nitakuja hapa?
Ni kweli nakumbuka, lakini kwa nini umekuja bila taarifa? Hujanipigia hata simu.
Ndio, nimekuja bila kukufahamisha. Nimemsikia dada yangu na mama wakizungumza kwamba nikiumwa au nikizidiwa nisiletwe hapa hospitali kwako, na pia wewe usije nyumbani kwetu kunitibia.
Swala dada yako na mama kukuambia wewe ukipata matatizo ya kiafya kwa maana ya kuumwa usiletwe hapa au mimi nisije nyumbani kwenu limetokana na nini hilo mpaka wao wamekaa wakajadili hilo jambo?
Kwa mama yangu kisha kutilia mashaka wewe, kwa hiyo nadhani ndio maana hataki nije hapa kwa sababu yako wewe. Ila kwa dada yangu nashindwa kuelewa wewe na yeye mna kitu gani? Maana mimi nikikutaja wewe anakasirika, anapaniki, yani hata simuelewi. Na hata hivyo yeye ndo aliyemshawishi mama nikiumwa nisiletwe hapa kutibiwa, nawe usije nyumbani kwetu kunitibia. Sasa niambie mpenzi wangu, wewe na dada yangu mna kitu gani? Wewe niambie tu, hata usio na wasiwasi, mimi nitakuelewa.
Mimi na dada yako hakuna kitu chochote kinachoendelea. Tunafahamiana tu kama watu ambao tunaoheshimiana na hakuna chochote. Kwani wewe unahisi nini?
Kweli kabisa hamna kitu.
Elewa kwamba mimi sina mahusiano naye yoyote zaidi ya hivyo nilivyokuambia, mahusiano ya kufahamiana tu.
Basi sawa.
Nadhani ungeenda nyumbani sasa kuendelea na majukumu yako mengine ili mimi niweze kwenda kuhudumia wagonjwa kule wodini, wako wengi sana, lakini pia nimepata taarifa ofisini kuna mtu anasubiri.
Unakumbuka nilivyolazwa hapa nilipotaka kufanya mapenzi na wewe, ukaniambia sio sehemu salama hapa, na hata pia nyumbani sio sehemu salama. Ukaniambia kuna sehemu salama mimi nawe kufanya mapenzi. Basi naomba twende, maana nimekumisi.
Yes, ni kweli niliwahi kukwambia hivyo kwamba zipo sehemu salama za kufanyia hizo ngono zembe, lakini kwa muda huu my dear, sina nafasi, nahitaji kujali afya za watu. Naomba uende nyumbani. Ukipata muda mwingine ama mimi nikipata muda tutafanya unachokitaka. Tafadhali usitumie nafasi ya mimi kukubaliana na wewe ukanishurutisha kama hivyo.
Basi mimi hapa siondoki mpaka utakapomaliza majukumu yako.
Sasa huwezi kukaa hapa na hata kule wodini ama ofisini itakuwa ngumu. Ulisema mama yako ana wasiwasi na mimi, asije akashindwa kukuona nyumbani akaja huku kukutafuta afu akikukuta nitafanyaje? Basi nikuelekeze tu, kuna lodge hapo nyuma, mtaa wa tatu, nyumba kama ya nne upande wako kushoto. Kuna lodge imeandikwa fanya haraka tuondoke.
Tangulia, nenda pale, nitakukuta.
Usipokuja mimi nitarudi tena hapa.
Jamani, nimekwambia uende pale, nitakukuta. Kwa nini urudi tena hapa? Haya ni maeneo ya majukumu yangu. Tafadhali. Wewe nenda, nitakukuta hapo.
Wewe unafahamu huduma hapa.
Ukifika pale sema wewe ni mgeni wa Dr. Kitimbu. Utapewa chumba na nitakukuta hapo. Tafadhali, naomba uende.
Nikienda pale ukichelewa kuja dakika 15 narudi tena hapa.
Sawa, mna shida.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.